Tena wapenzi watazamaji, katika kipindi kingine cha Nane Nane na PPR tunaendelea na maonyesho yetu ya Nane Nane kutoka uwanja huu wa John Mwakangale kitaifa hapa Mbeya. Na ukisikia Nane Nane, kiukweli kabisa sikukuu ya wakulima ni wakulima na wafugaji na wavuvi. Kwa hiyo ni mambo ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na sasa leo tuko mbele ya banda la Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mbele yangu hapa ninao viongozi waandamizi wakuu wawili wa banda hili au wa wizara hii. Hawa ni manaibu katibu wakuu wakitutambulisha kuhusiana na hili banda lenu. Kwa kuanzia, waheshimiwa manaibu katibu wakuu, kwanza hongereni banda zuri, hongereni kwa kazi nzuri. Kwa kuanza kwa kujitambulisha kwanza majina.
Nashukuru sana mtangazaji. Karibu sana kwenye banda letu la Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Sisi kama viongozi, kwanza nianze kujitambulisha mimi mwenyewe. Naitwa Magesa Emmanuel Bulai, ni mkurugenzi idara ya uvuvi, lakini kwa sasa na kaimu nafasi ya katibu mkuu anayeshughulika na uvuvi kwenye Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Karibu sana katika banda la wizara yetu, Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mimi majina yangu ni Asimwe Lovins Rwiguza, ni mkurugenzi wa idara ya uendelezaji wa malisho na rasilimali za vyakula vya wanyama kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na niko kwa niaba ya katibu mkuu sekta ya mifugo. Karibu sana kwenye banda letu.
Wapenzi watazamaji, sasa ndio nimeingia ndani ya banda lenyewe la hii Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na sehemu ya kwanza ninaona tangazo kubwa kabisa DVS huduma za mifugo, na mnaweza mkaona kuna mabango, vipeperushi, machapisho mpaka skrini ya kuonyesha shughuli mbalimbali za uvuvi na mifugo. Na tunaye tena naibu kaimu katibu mkuu akitueleza kidogo sasa zaidi kuhusu mifugo hapa ndani, wakazi wa Mbeya na vitongoji vyake. Mkija banda hili la Wizara ya Mifugo na Uvuvi, upande wa mifugo mtegemee kuona nini?
Asante sana ndugu mtangazaji Pasco. Karibu sana katika banda letu la Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Upande wa mifugo, jina langu ni Asimwe Lovins Rwiguza, mkurugenzi wa idara ya uendelezaji wa malisho na rasilimali za vyakula vya wanyama, na niko kwa niaba ya katibu mkuu sekta ya mifugo. Kwenye banda letu la mifugo leo tumekuja kwa ajili ya kuwaonyesha wananchi kwenye haya maonyesho ya Nane Nane, na tumekuja na vitu mbalimbali pamoja na teknolojia mbalimbali. Tunayo mabanda mengi, tuna taasisi zetu 6 za wizara, lakini pia tunao wadau mbalimbali ambao wanajishughulisha na shughuli za ufugaji. Na tunao wadau takribani 15 ambao wako kwenye mabanda mbalimbali na wamekuja na teknolojia mbalimbali zinazohusiana na mifugo. Na hapa tuko katika banda la idara ya huduma za mifugo, lakini tunayo mabanda ya uzalishaji na maendeleo ya masoko, tunalo banda la uendelezaji wa malisho na vyakula vya mifugo, lakini pia tunalo banda la utafiti, mafunzo na ugani. Lakini pia taasisi zetu zipo, tunalo banda la wakala wa maabara ya veterinari Tanzania, tunalo banda la wakala wa mafunzo ya vyuo vya mifugo, lakini pia tunayo bodi ya nyama, tunayo bodi ya maziwa, na pia tunayo machinjio ya Dodoma pia iko katika banda hili, na tumeleta teknoloji mbalimbali kwenye maonyesho haya. Kwenye upande wa huduma za mifugo tunaendelea na utambuzi wa mifugo kwa njia ya kielektroniki. Tunataka tutambue mifugo yetu nchini, na utambuzi wa mifugo kwa njia hii unatusaidia sana kwenye ufanisi wa biashara ya mazao yanayotokana na mifugo nje ya nchi. Lakini pia tunazo teknolojia mbalimbali kwenye upande wa uzalishaji. Tumekuja na huduma ya uhimilishaji wa nguruwe, tunayo huduma hiyo pia na inapatikana hapa, lakini pia tunatoa teknolojia ya uhimilishaji wa mifugo aina ya ng'ombe kwa kutumia kile kituo chetu cha Nike. Na kwenye maonyesho haya pia tumekuja na ofa ambayo tunaitoa kwa wafugaji wanaokaa maeneo yanayozunguka viwanja hivi vya Mwakangale. Tunazo mbegu ambazo tutazitoa bure, tuna dozi kama 50 ambazo tutatoa kwa wafugaji ambao watakuwa tayari, na tumeshaanza zoezi hilo, tumeshachoma vichocheo ng'ombe zaidi ya 10 mpaka sasa, na tumeshapandisha ng'ombe wengine ambao walionyesha joto na tumeweza kuwahudumia na kuwapandisha, na tutaendelea na huduma hiyo mpaka tutakapomaliza. Lakini pia kwenye maonyesho haya tumekuja na kampuni ya Ranchi za Taifa Narco ambao wamekuja na ng'ombe kwa ajili ya kuuza. Tunao ng'ombe ambao wanauzwa kwa bei ya ruzuku. Ng'ombe hawa walikuwa wanatakiwa kuuzwa kwa thamani ya shilingi milioni 3.5, lakini wamepewa ruzuku ya asilimia 14 ambapo wanauzwa kwa thamani ya shilingi milioni 3.
Na tunao ng'ombe takribani 160 madume bora kabisa ya mbegu, na hapa kwenye viwanja hivi tunao tayari madume 10 ambao wako tayari. Kwa wafugaji ambao watakuwa wako tayari kununua mifugo hii, tunawakaribisha sana. Hatutamani kuondoka nayo mifugo hii Mbeya. Tunataka tuiache Mbeya. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote ambao wako tayari waje kununua mifugo hii, iko hapa hapa kwenye viwanja vya Nane Nane. Lakini pia tunayo mashamba ya wizara, tunao shamba la Kitulo liko hapa ambalo lina ng'ombe bora kabisa kwa ajili ya uzalishaji wa maziwa na mitamba hiyo ipo na inapatikana. Lakini pia tunalo shamba la Sao Hill nalo liko hapa tayari na ng'ombe wapo. Kwa hiyo niwaombe wananchi popote pale walipo watembelee mabanda yetu ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi na watajionea teknolojia mbalimbali. Lakini pia kwenye maonyesho haya tunalo shamba la malisho la Ngwila liko hapa na mbegu za aina zote. Kama unavyojua sasa hivi malisho ndicho chanzo kikubwa cha kuwawezesha ng'ombe kuongeza uzalishaji, na tunafahamu mabadiliko ya tabia nchi, sasa hivi malisho ya asili hayatoshi. Kwa hiyo niwaombe wananchi kutembelea shamba letu la Langwila, watakuta mbegu za aina zote zipo na tutawafundisha. Lakini pia kitu kingine ambacho tumekuja nacho kikubwa, tumejaribu kupiga hesabu na kuwaonyesha ni namna gani wanaweza wakazalisha malisho kibiashara, kuanzia gharama za kuzalisha na gharama ambazo atazitumia wakati analima lile shamba, lakini atakapouza faida atapata kiasi gani. Kwa hiyo tunajaribu kuwaonyesha pia namna gani kwenye maonyesho haya tunakuja na kutekeleza kauli mbiu iliyopo ambayo inasema 10-30, 10-30 kilimo ni biashara. Kwa hiyo unaona kabisa tunataka tuwafundishe kibiashara wanawezaje kuwekeza kwenye uzalishaji wa ng'ombe na wa nyama na maziwa, lakini pia kwenye uzalishaji wa malisho pamoja na mazao mengine. Tunao wadau wa ngozi pia wako kwenye mabanda yetu na wana bidhaa nzuri sana za ngozi, kuna viatu, mikanda na mabegi. Vipo vitu mbalimbali ambavyo tumekuja navyo kwenye maonyesho haya. Kwa hiyo niwakaribishe sana wananchi wote kufika kwenye banda la Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuweza kujionea teknolojia tulizokuja nazo. Pia katika maonyesho haya tumekuja na kuwaonyesha wananchi juu ya mfumo mpya ambao tunautumia wa utoaji wa vibali kwa njia ya kielektroniki. Kwa hiyo katika maonyesho haya tunatoa vibali na kwa wale wafanyabiashara wote ambao wako kwenye sekta ya mifugo ambao wanaomba vibali vya kusafirisha mifugo na mazao yake kwenda nje ya nchi, lakini wanaotaka kufanya usajili, wanaotaka kusajiliwa maeneo yao ya kuzalisha bidhaa mbalimbali zinazotokana na mifugo, wanaweza kuingia kwenye mfumo wetu ambao unaitwa mimis.mifugo.go.tz na wanaweza wakajisajili na kuomba vibali. Kama unavyoona hapa tayari mtaalamu yuko na tuna kompyuta hapa tayari ambayo mtu anaweza akaingia na kuomba kibali na ndani ya dakika 5 hadi 10 ana uwezo wa kupata hicho kibali na akaweza kusafirisha biashara zake au bidhaa zake kwenda nje ya nchi kiurahisi. Asante sana.
Mimi naitwa Morrison Mtungi, ni mtaalamu wa mifugo kutoka idara ya DVS, makao makuu ya Wizara ya Dodoma.
Hapa mnatoa vibali kiukweli ukweli ama mnatuonyeshea?
Hapa tunatoa vibali live na unaweza kuona watu wanaomba kutoka sehemu mbalimbali, wengine wanaomba kutoka nje ya nchi, wengine wanaomba kutoka humu humu ndani, na vibali vinavyotoka vinatolewa hapa hapa ndani ya muda mfupi, na kama unavyoona hatuko maofisini, unaweza kutoa kibali chako mahali popote ulipo, mahali na muda wote mtu anapoomba.
Naomba kuwaibia siri wale wafanyabiashara wa nyama, utaratibu wa kupata vibali kule ofisini ni utaratibu kidogo. Take advantage ya kuja hapa uwanjani. Utaratibu hapa ni mserereko tu, kibali hapo kwa hapo.
Asante sana Pascal Mayalla. Karibu tena kwenye banda letu la mifugo na uvuvi, sekta ya uvuvi. Kwa majina yangu ni Magesa Emmanuel Bulai, mkurugenzi idara ya uvuvi, lakini kwa sasa namwakilisha katibu mkuu sekta ya uvuvi. Kama ilivyo kauli mbiu ya maonyesho haya, si sekta ya uvuvi tunasema kwamba swala la uvuvi ni biashara. Sekta yetu ni ya kibiashara zaidi kwa sababu tunatoa huduma mbalimbali. Katika maonyesho haya sisi kama sekta ya uvuvi tumeshiriki kwa maana ya kwamba tunazo taasisi zetu ambazo zimeshiriki katika maonyesho haya, nikianza na taasisi ya wakala wa mafunzo ya uvuvi unayoiona hapa, wenzetu wa FETA, lakini tunayo taasisi yetu ya utafiti wa uvuvi Tanzania TAFIRI, nao wapo, lakini tunayo taasisi yetu ya hifadhi za bahari na maeneo tengefu Kama unavyomuona huyu samaki tunaita Marine Parks and Reserve Unit MPRU, nao tunao. Lakini pia iko idara ya uvuvi PASEL inayoshughulika na masuala ya shughuli za uvuvi katika maji ya asili. Lakini tunayo idara nyingine inayoshughulika na uendelezaji wa ufugaji viumbe maji, tunasema ufugaji wa samaki au viumbe maji nchini, na wenyewe wapo wameshiriki vizuri kabisa. Ni idara mpya na tuna msukumo mkubwa katika kuhakikisha kwamba wanashiriki kikamilifu. Lakini ipo maabara yetu ya taifa ya uvuvi ambayo maabara hii pia inasaidia katika biashara, hususani mazao yetu yanapoenda nje ya nchi, na wenyewe wapo kwa ujumla wake. Sasa nini hasa tunafanya baada ya kuwa na hawa wadau wetu? Kama nilivyosema, sekta binafsi hatujaiacha. Wako wenzetu mbele huko utakuja kuwaona wafanyabiashara. Tukianza na wachakataji akina mama, wachakataji wa mazao ya uvuvi ambao wanashughulika na biashara na kuchakata mazao yetu. Kwa mfano hapa nina hii bidhaa ya dagaa. Tunaanza na hii bidhaa rahisi tu. Dagaa wanaliwa nchi nzima na duniani kote. Kwa hiyo wapo wafanyabiashara katika maonyesho haya utawaona. Lakini pia tunao wafanyabiashara wa zana au wasambazaji wa zana za uvuvi. Kama unavyoona hapa kwenye banda letu tunazo zana mbalimbali hapa. Maana wananchi wetu tunataka katika maonyesho haya tutumie hiyo fursa kuonyesha kwamba hata wanapotaka kwenda kuvua basi wavue kwa utaratibu unaofaa kwa kutumia zana zinazofaa ili kuachana na huo uvuvi haramu, kwa maana ya kutumia nyavu ambazo zisizofaa. Nazo hapa pia tunazo ili kuwaelimisha wananchi hawa kuona kwamba uvuvi wetu unafanyika kwa njia endelevu. Niseme kidogo kuhusiana na uzalishaji. Sisi kama Tanzania, nchi yetu imebahatika sana kuwa na maeneo mazuri ya uvuvi ambapo tuna rasilimali kubwa ya uvuvi. Kwa hivyo sekta yetu hii ni muhimu katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wananufaika na sisi taifa linanufaika kwa njia hizo mbalimbali. Kwa hiyo kwa kifupi tu sana niseme kwamba kwenye eneo la uhifadhi kwa mfano, unamuona huyu samaki anaitwa kisukuku. Inaonekana alipotea miaka mingi sana, milioni 40 iliyopita, lakini sasa hivi yupo na yupo kwa sababu tunaendelea na uhifadhi. Unamuona yuko hapa na anakaa, anapatikana chini ya maji zaidi ya mita 270 huko baharini. Lakini hiyo ni dalili tu ya kuonyesha kwamba sisi kama serikali tuna hilo jukumu la kuhakikisha kwamba rasilimali za uvuvi zinalindwa. Lakini kwa ujumla tu niseme kwamba kama nilivyosema, zana mbalimbali utaziona hapa. Ndio maana wenzetu hao wa FETA kama unavyowaona wameleta mambo mbalimbali ya kujifunza kwa wananchi wetu. Imradi tu sekta ya uvuvi ishiriki. Sekta ya uvuvi ni sekta ya kibiashara, ni sekta ambayo kwa kweli itamkomboa mwananchi katika nchi hii. Asante sana.
Bado tuko ndani ya banda hili kuu la Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na kama mlivyoelezwa na wale wawakilishi wa makatibu wakuu, banda la mifugo na uvuvi limesheheni taasisi na